Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mke watatu wa Haji Manara pamoja na hili swala ambalo kwa sasa hivi linaendelea kuvuma na kutrend mitandaoni kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wake Yogo Beat, au sio? Ya yule producer ambaye aliweza kumake albamu nzima ya Alikiba na ni producer pia mkubwa ambaye anafanya pia kazi nyingi, lakini watu wengi waliweza kumfahamu zaidi na zaidi baada ya kutengeneza ile albamu ya Alikiba yote ile the inaitwa nini, King sijui, au sio? Sasa huyu Yogo watu wengi sana wanampa pole kwamba mwanamke wake bwana ameweza kuolewa na Haji Manara, na huyu si tu mwanamke wa Yogo Beat, lakini pia walikuwa wamepata na mtoto, walikuwa tayari wameshapata mtoto, kwa maanake hawa ni wazazi. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa ambayo ina trend, watu wengi wanaiposti wanaizungumzia na nini, baada ya huyu mwanamke kuonekana tayari sasa hivi yupo katika mahusiano ya ndoa kabisa na Haji Manara. So watu wameweza kukumbushia hii video na tuiangalie hapo.
Nizungumze mtoa moyoni. Huyu ni mwanamke aliyebahatika kunipatia mtoto. Nampenda. Wanawake wana wivu mwingi sana. Tunaposafiri nje ya nchi, akiona video zinapostiwa baby anaona sasa mtu mweusi amekwenda na maji. Namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamenisupport kwa miaka yangu yote tangia nimeanza career yangu ya muziki, na amekuwa na mimi. Nachoweza kusema nampenda sana.
Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba miezi 11 iliyopita producer wa Alikiba Yogo Beat aliyemtambulisha mpenzi wake Rushaina kwenye listening party ya album ya Alikiba The Only One King, na walibahatika kupata mtoto mmoja kwenye mahusiano yao, lakini sasa hivi dada huyo ndo kawa mke rasmi wa Haji Manara ambaye alifunga ndoa siku chache zilizopita. Yakaja akasema mchumba tangazwi Yogo Beat. Anasema kwamba Yogo Beat pia apewe notes na past paper za Manara. Haoni wenzake alimtambulisha kama bektatu wake, personal assistant, lakini leo akatangaza ndoa. Usitangaze uchumba brother. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tatizo wanaume hawaelewagi, wanawake wanapata shauku ya kuolewa hasa wakisha kuzalia. Wanaume hawaoagi, kwamba wanaume hawaonagi, anaona kasha kuzalisha kwisha habari yako, huwezi pata mwanaume tena mwingine. Hapo ndo shida ilipoanzia. Kaona jitolee mkosi, muoaji katokea na Haji kasema ataki kuzini, anasaidia wadada kuwaoa. Anasema wanaume mjifunze katika hilo, mtakapowazalisha wanawake basi chap chap inabidi muoe, kwa sababu shauku yao kubwa inakuwa ni ndoa. Kwa sasa kwamba mwacheni mwamba bwana, sio jambo la kucheka, maana hamna mtu anaenea kwenye viatu vyake kwa sasa. Kwa sasa kwamba jambo moja tu, kuingilia kwenye mahusiano ni ujinga wa kupitiliza. Kuingia kwenye mapenzi ni ujinga wa kupitiliza. Kwa sasa kwamba sio ujinga ndugu yangu, ila ni kwa kuwa ila ni kuwa na mtu sahihi kwenye haya maisha. Ila kama ni maumivu anayopitia jamaa kwa sababu tofauti, sasa kwamba ila kama ni maumivu anaopitia jamaa kwa sababu tofauti tu, sio swala la kucheka kila siku heri kwake, kila kitu heri kwake. Sijui ana maana gani huyu. Huyu mwingine pia akaja akasema wabongo bwana wahovyo sana, hasa kwa sisi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mapenzi ni kitu cha ajabu sana brother, mnaweza amka pelekana kwa mnaweza mkapelekana kwa wazazi. Sasa alivyoiandika jamani, mnaweza pelekana kwa wazazi asubuhi na jioni bado mkaachana. Anasema hayo ndio maisha ya kimapenzi yalivyo.
Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo hapo anawawekewa kanyimbo jamani, ana maana gani jamani? Kwa sababu kwamba atarudi tu kwa kaka tayari kwa kumpokea, maana kule mapenzi hakuna. Kuna kukesha, kwamba kuna kukesha tu kwenye mitandao ya kijamii. So hapa naamini kwa Haji Manara kuna mapenzi ya dhati, bali ni kukesha tu kwenye mitandao ya kijamii kutafuta mashabiki. Hapa mwingine akaja akasema kwamba pesa ina nguvu sana jamani, hii ndo maana halisi ya neno vijana tutafuteni hela, wanawake wote wapo single. Hapa akaja akasema kwamba anasemaje, mbona mwanamke mwenyewe hajapenda kutambulishwa, kakunja sura kama amekunywa kwinini. Kwa sababu kwamba tuendelee tu kutafuta hela tu, mbona mambo haya yanatokea kila siku, tupo nao kwa sababu hawajampata mwenye pesa. Unaona bwana. So huyu hapa naamini wanawake wengi ambao wapo kwenye mahusiano ni kwa sababu tu hawajawapata wenye pesa zao, lakini wakishawapata wenye pesa zao basi atakupiga chini kama akufahamu vile. Lakini si wanawake wote jamani, kuna wanawake wengine hizo issue za kupenda pesa sijui nini ni mara chache sana. Yaani unakuta wanawake wengine wapo ile kiukweli kweli kwako. Unaona bwana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba ukiona mwanamke anahangaika kujipodoa sana kila shughuli, basi umepigwa, usioe huyo, kwa sababu kwamba alikuwa hana furaha hata hivyo. Maana hata katika utambulisho wake kanuna kweli kweli. Kwa hiyo mwingine akaja akasema kwamba nimsikie mtu ananishauri kuhusu mapenzi nitamtia konzi la komwe, hata kaa sahau. So hapa naamini mapenzi ni uchizi, mapenzi ni ukichaa, mapenzi ni utahila. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wanawake wote sio wa kuamini hata kidogo. Unaweza ukawa naye leo lakini kesho akakupiga chini kama nini. Unaona bwana. Jambo mwingine akaja akasema pole yake Yogo Beat. Wanampa pole sana Yogo kwa sababu ni mtu ambaye wanaamini labda sivyo anapitia kipindi kigumu sana. E bwana, ndo hivyo. Mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.